Wanawake wawili wakazi wa wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuhusika na tukio la kumnyonga mpaka kifo mtoto mchanga mara baada ya kuzaliwa kwa sababu zinazotajwa kuwa ni ugumu wa maisha. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma ACP James Manyama amesema kwamba watuhumiwa hao ni Paulina Edward mwenye umri wa miaka 38 pamoja na Enita Shell mwenye umri wa miaka 45 ambaye ni mama mzazi wa binti aliyejifungua mtoto huyo ambaye anadaiwa amenyongwa. Usiku wa kuamkia tarehe 10 ya mwezi wa 4, Penina Yekoni mwenye umri wa miaka 20 ambaye anaelezwa kuwa na matatizo ya akili alifikishwa katika kituo cha afya Uvinza na kupokelewa huku kitovu cha mtoto kikiwa kinaning'inia sehemu zake za siri. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Baada ya kufika hospitali ya au kituo cha afya cha Uvinza, alimkuta muuguzi wa zamu ambaye anafahamika kama Oswald Mbarwa mwenye umri miaka 34, muuguzi wa kituo cha afya Uvinza, mkazi wa Uvinza, ambaye alimkuta mhanga huyo akiwa anatokwa damu sehemu za siri, lakini pia aliweza kumuona mhanga huyo akiwa kitovu kinaonekana kwenye sehemu zake za siri, kwa maana kwamba kikiwa kimekatwa, kikiwa kinaning'inia, kuashiria kwamba binti huyo tayari alikuwa ameshajifungua. Akiwa hapo kituo cha afya, binti huyo aliweza kujifungua mtoto wa kiume. Kulingana na hali hiyo na utaalamu wa muuguzi huyo, aliweza kumuuliza mgonjwa huyo kama alikuwa tayari amejifungua, ambapo hakuweza kubaini kwa sababu binti huyo alikuwa na tatizo la afya ya akili. Muuguzi huyo baada ya kubaini kwamba binti huyo alikuwa tayari amejifungua mtoto, aliweza kufikiria kwamba mtoto huyo atakuwa ameibiwa baada ya kujifungua. Kwa hiyo aliamua kutoa taarifa kituo cha polisi ili jeshi la polisi liweze kufuatilia. Katika ufuatiliaji, jeshi la polisi mkoa wa Kigoma walifika kwao na binti huyo ambaye na kufanya upekuzi, ambapo waliweza kufanikiwa kupata nguo zenye damu zikiashiria kwamba binti huyo alikuwa amejifungulia nyumbani mtoto wa kwanza. Kulingana na hali hiyo, jeshi la polisi walimkamata mama wa mhanga huyo ambaye anaitwa Lenita Asheli, miaka 54, Muha na mkulima, ambaye ni mama mzazi wa binti huyo. Lakini pia alikamatwa Paulina Edward, miaka 38, Muha mkulima, ambaye ni jirani na rafiki wa karibu wa mama huyo. Tarehe 10 mwezi wa 4, jeshi la polisi lilifanya mahojiano na mama hao na waliweza kukiri kwamba binti huyo alikuwa amejifungulia nyumbani, na hivyo walichukua kitoto na kukinyonga na kutupa kwenye choo wakiamini kwamba alikuwa ni mtoto mmoja na sio mapacha. Tarehe 11 mwezi wa 4 2022 majira ya saa 3 asubuhi, jeshi la polisi walifanya upekuzi tena eneo la tukio na kufanikiwa kupata mwili wa kitoto hicho kichanga kikiwa ndani ya shimo la choo, na katika kufanyiwa uchunguzi na daktari wa binadamu alibaini kwamba kitoto hicho kilikuwa kimevunjwa shingo. Chanzo cha tukio hili ni ugumu wa maisha, ambapo mama mzazi wa binti huyo anadai kwamba anao watoto wake wa kuzaa 11, akiwemo huyo mwenye mtindio wa akili, lakini pia huyu binti ambaye alijifungua hivi hivi majuzi tayari alikuwa amekwisha jifungulia pale nyumbani mtoto mmoja. Hivyo aliona kwamba suluhu la kupunguza ukali wa maisha ni kumuua mtoto huyo aliyezaliwa siku hiyo. Ndugu wanahabari, tukio hili la kikatili ni kinyume cha sheria, na mara uchunguzi utakapokuwa umekamilika, watuhumiwa watafikishwa kwenye vyombo vya sheria.